Wengi wananiita women rep kwa sababu nilikuwa nimeomba hiyo kiti na sikufika penye nilikuwa nataka, lakini Mungu akasema bado tutaenda mbele. Sasa leo nimekuja kanisa ili tuombe nanyi na tuombee vijana wetu katika dunia hii, especially Kenya. Na nashukuru sana kiongozi wetu kwa sababu nimepata vijana wengi sana katika TikTok ambao wanaimba, wanasema sisi ni Waadventista, wanaimba katika nyimbo zetu za Kikristo, za nyimbo za Kristo, wanaeneza ujumbe ya kwamba sisi ni wasafiri wa mbinguni, ama sisi ni wasafiri wa mbinguni, si ndio? So nimekuja ili tuombe na nyinyi, na pia mnajua sasa saa hizi Kenya hii inategemea vijana, na without vijana hakuna vile Kenya itasonga mbele. Na nimekuja kuwahimiza ya kwamba sisi kama vijana wa Adventista tujikaze, twende mbele, na sina budi kusema 2027 ambapo tutakuwa na election, tutakuwa na vijana wengi sana ambao watakuwa kwenye debe, na nitafurahi sana kuona vijana katika kanisa letu ya Kiadventista, kwa sababu mimi nitakuwa mmoja wao, na najua mtaniunga mkono, mtaniombea kuanzia siku ya leo. Sasa vijana, mtaniombea? Wangapi wataniombea? Wow, msinidanganye, si ndio? Alafu ya mwisho sasa, si mnajua mimi bado ni kijana na mimi najikaza sana. Imagine sasa kuomba kiti ya women rep Uasin-Gishu yote, imagine kutembea hiyo yote, si mtaniunga mkono? Alafu mimi sina mzee mwenye ako na namba hapa, kutachukua namba ama aje? Vijana mko hapa, wangapi watachukua namba? Sasa mtachukua namba wote? Mbona mmeweka mkono wote? Si mmoja akuja hapa mwenye ako serious sahi, akimbia hapa mbele tumuone. Ai, wewe kweli huyo hayuko serious. Nitawapea namba baadaye. Kwa majina ni Zipporah Jebitok. Mwenyezi Mungu awabariki na mkuwe na sabato njema. Asanteni.
Asante sana.